Kwa mara ya kwanza ndugu yetu Rich Mitindo Braza Kaka ameamua kuweka wazi sababu kubwa ambayo ilipelekea yeye kumuoa ama kuwa na mahusiano serious kabisa na Jacqueline Wolper na kuamini kwamba huyu ndiye wife material. Sasa hapa girls, inabidi tusikilizane kwa umakini. Kuna pointi chache tu ambazo huenda unaweza ukazifanya pia kwa mwanaume wako na akaamini kabisa wewe una deserve kuwa wife material. Hakuna ambaye hajui sasa hivi kwamba tunachokisubiri sisi ni mpunga kupigwa, yani pilau lile la kutosha mwezi huu hapo wa 11, siku ambayo mambo mengi yanakwenda kufanyika duniani. Ilianza kama story, kama utani, lakini baadaye tunaona vitu vimeweza kuhappen na huwezi kumwambia kitu Jacqueline Wolper juu ya ndugu yetu anaitwa Rich Mitindo. Najua hili hapa ni swali ambalo watu wengi mmekuwa mkijiuliza, na mimi kwa sababu niliahidi pia kuja na jibu, leo niko na jibu lenu. Watu wamekuwa wanajiuliza sana bwana kwamba licha ya Jackie pia kuonekana amechukua maamuzi magumu fulani kuamua kufunga kabisa harusi na Rich, lakini Rich pia watu wanajiuliza bro, wamekuwa pia na mahusiano mingi mingi sana, unaonekana bisho nini, lakini kwa nini umeamua kumuoa Jackie? Yaani umeamini nini kupitia yeye na ukaamini kabisa huyu anafaa kuwa wife material maskani pale hawana ukorofisha au vipi? Sasa hii hapa ndio sababu ambayo nimewambia pia girls, hii hapa inaweza kawa point pia kwenu leo ya kuhakikisha jamaa yako ambaye upo naye sasa hivi anakuwa na wewe mtu ili muweze kutengeneza maisha pia, au vipi bwana? Anaitwa Rich Mitindo. Bwana, sasa tusikilizane kwa makini hapa kwa sababu kuna kijipointi fulani kizito Rich anakiweka hapa. Sema hizi hapa wakurungu wengi kama zatuchanganyaga hivi. Bana, watu wanasemaga vitu vidogo vidogo. Mahusiano bana, sema mapenzi, upendo ni wanasababisha na vitu vichache sana. So achana na hizo mambo mingi. Oi. Sawa. Okay. Bana, Rich Mitindo ameeleza sababu ya kumpenda zaidi na kutaka kumwoa ukiacha kumzalia watoto wawili Jacqueline Wolper. Swali ambalo kiukweli watu mmekuwa mkitamani kulifahamu. Swali, kwa nini namuoa na nampenda sana Mama P ukiacha kunizalia, sababu nyingine hii hapa. Sasa unajua kumzalia pia watoto ni sababu ambayo imefanya Rich kumpenda sana Jacqueline Wolper, lakini je, nje ya yeye kukuzalia watoto bro, sababu ipi ni kubwa? Rich Mitindo anatujibu kama ifuatavyo. Anasema kuna siku bwana Mama P alikuwa anahitaji hela ya kumnunulia wigi. Kama ujuavyo pia wanawake wengi wa town hapa huwa wako makini sana kwenye vitu kama chain, wigi, vitu kama hivyo bana, weaving zenu zile, mambo ya Indian na vitu kama vile pale. So anasema pia siku hiyo, siku ambayo Jacqueline Wolper au Mama P alihitaji hela ya kumnunulia wigi jipya, bro kaka Rich Mitindo alikuwa yuko empty, hana hata senti. Akamwambia Jacqueline Wolper, sina hela, unaona hata saa yangu ninayoipenda mkononi nimeivaa imevunjika na nimeshindwa hata kununua saa mpya. Bana, story bwana, ina utamu wake humu ndani, just tusikilizane tu. Anasema hivi, kuna siku Mama P alikuwa anahitaji hela nimnunulie wigi jipya, nikamwambia sina hela, unaona hata saa yangu ninayoipenda imevunjika, nashindwa hata kununua mpya. Ila ninavyotaka, anasema ila ninavyotoka kwenda kazini, kuna jamaa alitaka saa yangu hiyo hiyo ambayo imepasuka, ikabidi niuze hela nimchukulie mpenzi wangu wigi jipya. Sijui unaelewa kilichotokea hapo. Ila ninavyotoka kwenda kazini, kuna jamaa alitaka saa yangu hiyo hiyo ambayo imepasuka, ikabidi niuze hela nimchukulie mpenzi wangu wigi jipya. Ninavyofika maskani, yani home, nikakuta amekata nywele zote ambazo alikuwa nazo kichwani na ameuza wigi ambalo analipenda kwa shoga yake. Hela ile aliyouza akaenda kunichukulia mimi saa mpya. Sijui kama umechukua point hapa ama unanisikiliza tu na enjoy na kucheka. E bana, nilivyofika nyumbani nikakuta amekata nywele zote na ameuza wigi ambalo analipenda kwa shoga yake, na ile hela alouza vile vitu vyote akaenda kunichukulia mimi saa mpya nyingine. E bana, hiki ni kitu ambacho kilimshangaza sana Rich Mitindo akichukulia ubisho wa Jacqueline Wolper baada ya kumnyima hela ya wigi.
Alitegemea Jackie huenda atajiongeza ama kumwona si mwanaume na baadaye kuleta stori za hovyo, lakini Jackie alichokifanya ni kuhakikisha anapata hela na kutafuta saa ya bro ili mradi yeye abaki bila kitu kwenye kichwa chake. Cha kujifunza katika stori hii, kupenda si kitu, kupendwa ni kitu, ila kupenda na ukapendwa na umpendaye, hiyo ndo kila kitu. Kupenda si kitu, kupendwa ni kitu, ila kupendwa na ukapendwa na umpendaye, hiyo ndiyo kitu. Asa kwa mfano mimi nasema naongeza kitu hapo, naongeza nini kwa mfano? Acha ni sign out, endelea kuitizama Hot Temba. Naitwa Samba.